Hii pepo chafu
Sijui anaongea juu yangu ama juu ya watu ya mtandao.
Mtakubali Joho awakojolee?
Tukutane mbele.
wanadharau nchi yao.
Tuwezi kuwa tunakubali mambo ambayo yanadhuru wananchi.
Nchi hii jana walinikujia usiku, walisema wananisalimia,
Kuna wananchi wengi pia wako na chuki mingi kwa nchi yao.
Kwa sababu mimi nina uhuru ya kusema chochote mimi nataka kusema. Huwezi kufunga mdomo yangu.
Wacha niseme mimi, na kama wamejamu wanaweza bust.
Jana nimeongea hapa Taita Taveta.
Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media, anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya.
Naona wengine wananirukia, oh Junet kwa bana, mdomo ni yangu. Siasa ni yangu.
That even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall.
Wakati tuliingia wamama vile wanavaa, waliambia wamama walisema my dress my choice. Mimi pia nasema my politics my choice. Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda.
We will come for you, my friend. Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta. Ukichoma tunachoma.
Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga.
Mheshimiwa Rais, kuna kitu imenikera kidogo.
Kupinga hata miradi yoyote ya serikali. Sasa mimi nauliza, hii pepo chafu
Ruto akasema ya kwamba Wakenya sasa wako na mapepo kwa vichwa zao.
nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani.
Akasema ya kwamba wako na roho ya kuoppose kila kitu.
Jameni, what is this?
Tumesema kama yale yalikuwa kwa manifesto yetu yanafanyika, hakuna kitu ya kupinga.
What gain do you make, do you get when you stop the building of an airport in your country? Na huna mpango mbadala.
Sasa tunangoja kitu ya kupinga. Kwa sababu mambo ambayo tulikuwa tunataka kama yanafanyika, iko haja ya kupinga.
You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build.
Wewe huwezi ambia Wakenya, unawatusi, unasema wengine wenu mna oppose na hamjawahi kanyaga airport. Wakenya watakanyaga airport namna gani?
Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja.
William Samoei Ruto. Na wakati huo passport ambayo inafaa iwaruhusu wakanyage airport umepandisha bei. Passport ya shilingi 6,000 sasa hii mtu anatakana atoe karibu shilingi 14,000.
We are going to build a new airport in Kenya. We may have stopped Adani from doing it. I was confident that he was going to build our airport and he was going to do a good job.
Na kwa mtazamo wangu, mpaka mabishop ambao walikatalia pesa yake wakamrudishia, bado tu ni hao wameitwa mapepo ama wako na roho chafu.
Kuna watu wengi wako na pesa kumzidi. Kuna watu wengi wako na marafiki kumzidi.
Wengine wana ujuzi zaidi hata ya kibinadamu nyingine hatari. Chungana na hawa.
Lakini hawajaegeza chochote Kenya kwa sababu wanadharau nchi yetu, hawana maana na nchi yetu.
Sasa nikwambie, rais wetu, it is because of the misplaced priorities.
Uzalendo wao haufiki mahali ya kuweza kuweka pesa zao katika taifa letu la Kenya.
It is because of dubious deals. It is because of misguided, misdirected initiatives.
Kama tunadharau nchi yetu, wageni watapenda nchi hii kweli?
That Kenyans are refusing to endorse your investment deals.
Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga.
Hii ndiyo mara yangu ya kwanza kuhudhuria hafla ya uzinduzi ya kampuni ya rafiki yangu Devki. Na wewe umezindua mingi sana huko Njoro, huko West Pokot, hapa.
Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama, wanaipinga.
Umesema ya kwamba wamekataa housing levy. Ukasema ya kwamba
Kupinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu,
Ukasema ya kwamba unataka kuvaccinate ng'ombe ati milioni 12 ama sijui 22, wamekataa.
nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni,
Na leo ndio ametangaza ya kwamba wewe sio partner wake.
what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu.
Sijui anaongea juu yangu ama juu ya watu ya mtandao. Hiyo imenisumbua sana.
Junet Mohamed na Joho tulikuwa tunawaita generals, lakini 2022 ni nyinyi tu tuliambiwa ya kwamba mlipotea na pesa ya agents.
Labda anataja analenga mimi. Junet anasemanga vitu kama hizo, sasa awache. Ndio namaanisha. Sasa nimewacha kuanzia leo, ndio nimejua ya kwamba kumbe tulikuwa tunahubiri injili nyingine.
Sasa mumeingizwa kwa serikali ya William Samoei Ruto, mumeanza kumea pembe. Wakenya mtakubali?
Mambo kadhali yote yalikuwa katika manifesto yetu vile nilisema jana, na ilikuwa katika manifesto ya Kenya Kwanza, Bwana Rais. Na sasa mambo inafanyika.
Wamekataa mambo ya matibabu ya SHA insurance scheme.
Na sisi kama upinzani sasa tumesema kama yale yalikuwa kwa manifesto yetu yanafanyika, hakuna kitu ya kupinga. Sasa tunangoja kitu ya kupinga,
I'm standing here in solidarity with my brother,
kwa sababu mambo ambayo tulikuwa tunataka kama yanafanyika, iko haja ya kupinga.
with one of my constituents, because Ben Deta Sunday comes from my constituency, Mumias constituency.
Ya pili, Mheshimiwa Rais, ile finance bill ya 2023, ile ya 2023, wakati hiyo nilikuwa naongozi wa bunge hii, nafasi yangu ilikuwa na waziri yako ya Kawi. In the country now, Your Excellency, there is BBB and there is ABB. BBB means before broad-based government, and ABB means after broad-based. So when he was before broad-based, ushuru ililetwa ya kuweka 17.5% ya mambo ya klinka. Tulipinga mbaya sana.
Is the reason why this person is being fought left, right, because they know he has the experience, he has the capacity, and the only way is to criminalize him.
Tulisema hii kitu ni mbaya, na yeye ndo aliniongoza na mimi nikamfuata. Kama wakati huo nilikuwa whip. Tulisema hii ni mbaya sana. Hii ni mambo ya kufungia mtu mmoja. Hii ni state capture. Sijui nini. Iko kwa record ya bunge, hata kama yeye ni waziri saa hii hawezi kuruka. Alisema hivyo. Baadaye tukagundua kumbe mambo ni tofauti. Kumbe hiyo ilikuwa inasaidia ili watu watengeneze viwanda mingi ya kutengeneza clinker. Watu wengi wameapply sasa kufanya kazi ya clinker. Mambo ya kutoa clinker huko ng'ambo ikakwisha. Sasa unajua kuelewa mambo ni hivyo polepole. Saa nyingine unapinga kitu na inakuja polepole. Ya leo hii hatutapinga kwa sababu naona ni kitu mzuri pia. Hatutaki kuingia kwa hiyo mtego ile tuliingia ya kwanza ya clinker. Huko bunge sisi tutaunga mkono mambo ambayo yatapeleka nchi mbele.